Yeah, na nafikiri tulikuwa tunafanya ziara ya kuangalia miundombinu na kuangalia hali halisi ya shule za kata ya Isanga, kwa sababu tumepata maombi mengi kwenye kata hii. Kila siku wanatumia maombi, wanatumia maombi, nikaona sio vizuri au sio vibaya nije nione mwenyewe, nitembelee. Kwa leo nimekuja kuangalia na kuangalia mazingira. Kwa kweli mazingira ni ya hatari sana. Kwa hiyo ni hatari, sisi kama wadau nafikiri tunachukua. Nimeona tutaanza kushughulikia muda si mrefu, tuwahakikishie watoto kwamba wataishi katika mazingira safi, na kikubwa ni kwamba wanambeya waelewe hapa tuko kata ya Isanga. Kata ya Isanga ni mjini kabisa. Na watu naona wanapita barabarani pale na wengine nimeona wanapita shuleni katikati pale kabisa. Lazima tuelewe kwamba elimu ndio msingi wa watoto wetu kuja kubadilisha mkoa wa Mbeya, na hii nafikiri iende moja kwa moja kwa wazazi na wadau, wazazi na wadau. Hapa tumeona vyoo ni hatari, au tuseme tu hamna vyoo kwa sababu vilivyopo ni hatari. Unaona vya kike vimeanza kutitia, vinaondoka sasa, na ni hatari. Mtoto hawezi kwenda kujisaidia mle ndani, anaweza, lakini ni vichache, ukiviangalia ni vichache. Umeona kule mtoto kwenye shule ya Ilolo kwamba watoto wa darasa la kwanza wanakaa mbali, vyoo viko mbali, lakini vyoo hamna vyoo, ni kwamba vile vyoo vimetitia vyote. Na tumeona kwamba kuna choo chao wamekijenga kiko karibu kabisa na klabu ya pombe za kienyeji. Sasa unajiuliza kweli watu wapo kweli? Na mpaka unapata shaka kidogo, kweli hawaoni hawa watoto kwamba tunawatendea sio haki. Kwa hiyo niombe wadau, nikimaanisha wadau maana yake hata mamlaka husika, inamaanisha halmashauri ya Mbeya Jiji, waje waone hali halisi ya hawa watoto. Lakini niwaombe sana wadau waungane na sisi wengine wadau, tutakuja hapa tena tuhakikishe tunawasaidia hawa watoto. Sisi tulivyoona tutaanza ukarabati hivi karibuni. Nashukuru kwamba tumepitia kwa viongozi na haya ni maombi waliomba, na sisi tumetaka kuona kujua kwamba wana tatizo la ukubwa kiasi gani. Sasa mimi nimeona binafsi kwamba nianze kwanza na ukarabati wa choo ambacho hawana kabisa cha Ilolo. Na nafikiri tutaleta vifaa wiki hii kwa ajili ya kukarabati hivyo vyoo, na tumewaelekeza kwamba watoe ile ramani itoke kule ije huko mazingira rafiki. Kule wamekaa mpakani. Sasa viongozi ambao watakuwepo watajua jinsi ya kufanya. Wakivitoa kule wavishushe huku chini, kwa sababu kule viko karibu na mazingira ya watu, watu wanakunywa pombe, na hata kama tukavijenga vile vyoo havitakuwa salama tu, kwa sababu wale watakavyokuwa wamekunywa pombe zao huko lazima watataka wajisaidie. Watajisaidia wapi? Lazima watatumia vyoo vya wanafunzi. Kwa hiyo tungeomba wanaisanga wote waungane, wahakikishe hii miundombinu ya wanafunzi kwa shule za Isanga, nimeona Igoma, nimeona na Ilolo, hizo shule si mazingira si rafiki, na hata watoto unavyowasikia wanavyolalamika, wewe mtu ambaye hujafika unaweza kufikiri kama ni kitu chepesi, lakini mimi nimeona ni hatari kuliko hatari, ni hatari sana. Sasa ningeomba kwanza mamlaka zije zione ambacho tunachoongea, alafu tusaidiane namna ya kufanya ili tuweze kuwasaidia watoto. Kwa kweli wanakata Isanga, swala la wanafunzi ni swala nyeti, na tunawekeza kwenye elimu, kwa maana tunawekeza katika miundombinu. Mtoto hawezi kusoma, umeona, sikia watoto wanasema wanajisaidia vichakani, na wengine wanakimbia wanaenda huko kwao, wapi huko. Ni hatari hii. Hauwezi ukasema unataka matokeo mazuri wakati mtoto hakai darasani kufanya kukaa kutulia. Watoto wanapenda kusoma shule, lakini mazingira yanawasukuma wasiweze kukaa shuleni katika hali ya utulivu. Kwa wito wangu kwa wadau, tushirikiane katika hili, na sisi au mimi Mwasalela nitajitahidi kuhakikisha ambacho nakipata chini ya Mwenyezi Mungu nitawasaidia, na niseme tu niwatie moyo vijana wangu kwamba mimi nimeona na nitakuja Kuwashika mkono kwamba ni lazima turekebishe. Kwa hiyo lakini lazima wadau, na ndaondoka na wadau wengine, nitaenda kuongea na wadau wengine, nitawashawishi waje wasaidie hizi shule za kata ya Isanga, kidogo zina shida. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba watoto kwamba tumesikia, tutaondoka na haya, nitaenda kuwatafuta wadau wenzangu, tutavirekebisha hivyo vyoo vyote. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo tutavirekebisha vyote. Nyie tulieni msome, na mimi naondoka hivi, kwa kweli naondoka na moyo ukiwa kidogo umejaa simanzi.
Ayubu Betweli Mwakilasa. Kwa hiyo tunazungumzia kwenye vyoo vyetu hivi vya Isanga, ni kama tu alivyoongea Amani kwamba vyoo vya Isanga vya wasichana kile kimeanza ni kutitia, kipo hatarini. Kwa hiyo yani tukipenda tu watukarabetie, yani watutengenezee tena upya. Tunaiomba tu serikali tutengenezee, kwa sababu vyoo vingine vimeziba, sisi tunatumia tu kimoja, yani tunatumia kimoja afu
Wanafunzi wangapi katika vyoo kimoja?
Kimoja wanafunzi 700.
Wanafunzi 700.
Tunatumia
Jina naitwa Amani Kalisa Chagonja, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Isanga. Kuhusu mazingira ya vyoo vyetu kwa shule ya msingi Isanga, kuna choo cha wasichana, kile choo kimeanza kutitia. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali turekebishie vyoo bora, na kwa vyoo vya Ilolo hivi, tuseme tu shule ya msingi Ilolo, vyoo vyao tunaona viko bora kuliko sisi. Vyoo vyetu vile kuna vingine vimeziba na tunatumia tu choo kimoja, na choo cha wasichana kipo kwenye hatari, wanaweza hata wakadumbukia chooni.
Danieli Mwamakula Sajile, nasoma shule ya Isanga. Nilikuwa naomba serikali iweze kutusaidia vyoo vyetu. Vyoo vyetu vimechimbuka chini, vimetitia. Naomba serikali iweze kutusaidia. Hivi wanafunzi wanavyoendelea kuingia humu, anaweza akaingia wanafunzi choo kikajifunika, ndo tunaweza tukapata madhara ya kufa. Ndo tunaomba serikali iweze kutusaidia.
Kwa jina naitwa Hassan Kibwana Omari, nasoma shule ya msingi Isanga Primary School. Naomba serikali tusaidie kujenga vyoo. Sasa hivi vyoo vya wanawake hivi nimeona vimechimbuka hapo, vinaweza vikawafunika wakiwa wanaingia huko.
Kwa jina naitwa Rafael Thomas, nasoma shule ya msingi Isanga. Nilikuwa naomba serikali tusaidie kujenga vyoo vyetu, watoto wanaogopa sana kuingia huko, wengine wanajisaidia huko kwenye manyasi huko. Nilikuwa naomba watusaidie tuje kujenga vyoo vyetu hivi. Vyoo vimetoboka sana hivi, hata mtoto anaweza akaingia akawa ameteleza, shimo likapasuka akadumbukia akafa. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kujenga vyoo vyetu.
Naitwa Israeli Obedi, ni afisa elimu kata ya Isanga. Ya choo hiki kilititia hapa baada ya kulika. Hiki choo kimejengewa block kwa chini, kilianzia chini kujengewa block mpaka juu, lakini nafikiri baada ya kuendelea kutumia choo kikatitia. Block zile zikalika zikalika zikalika, alafu kikashuka. Nashukuru Mungu kwamba kilishuka siku ya Jumapili, wanafunzi walikuwa hawapo. Sasa wazazi, wananchi kwa pamoja, kwa mmoja wao ndio wakajenga hiki choo kipya ambacho wamefikia katika hii hatua ya kupiga bati. Kwa hiyo hapo kilipo kinahitaji bati kama mbili za kumalizia pale pembeni, halafu pia kinahitaji simenti mifuko kama 50, lakini pia na bomba za kupeleka, bomba za kuja kutoka kule ndani kuja kwenye septic tank huku kwa ajili ya kuleta kinyesi. Kwa hiyo bomba ambazo tunazikaribia kuzitumia hapa ni bomba kama 5 hivi zinaweza zikatosha. Japo tulikuwa tunafikiri kwamba tungepata ile nani zile tungepata yale manani machoo yale. Sasa kwa wanafunzi si vyema sana, ni bora tukawatengenezea vile vinani masinki yale ya nani ya simenti moja kwa moja ili kwa ajili ya uimara kwa matumizi yao.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.